Msanii Burna Boy kutokea nchini Nigeria ni miongoni mwa wasanii ambao wanakula mashavu sana sasa hivi. Ukizungumzia wasanii ambao pengine wanapata wana connection nzito sana za kufanya pengine wafanye mambo makubwa na mabalaa duniani, basi kutokea Nigeria huwezi ukaacha kumtaja Burna Boy. And of course Harmonize kutokea Tanzania ni msanii ambaye amekuwa akijiweka sana karibu na Burna Boy. Utakumbuka Burna Boy kipindi kile kaenda ni Rwanda nafikiri, ilikuwa ni birthday yake, Harmonize kamsurprise kampelekea ile crown ya King, unaelewa eh?
Yeah.
Kaenda tu just ku show love na vitu vingine kama hivyo. So unaweza kuona pengine Harmonize aliyaona haya, that's why ameamua kujisogeza ama kujiweka karibu na Burna Boy. Sasa Burna Boy bwana, mambo anazidi kufunguka. Amepata shavu la kwenda kuperform kwenye show kubwa kabisa ya Jimmy Kimmel, show ambayo mastaa wengi sana kutokea Marekani wana ndoto za kwenda tu kufanyiwa interview pale, unaelewa? Show ambayo nimeona hivi karibuni Nicki Minaj amefanyiwa pale, lakini utakumbuka kina Cardi B na Offset, unaelewa zile. Na mastaa wengi kibao duniani wana ndoto sana ya kwenda kufanyiwa interview na Jimmy Kimmel. So unaweza kaona Burna Boy kupata zari la kwenda pale kuzungumza, kuperform na kushiriki kwenye show hii, unaweza kaona sio kitu kidogo mzee. Hii pengine inazidi kumpa mashavu vile vile Harmonize, kwa sababu Harmonize kuna baadhi ya vitu unaona anavifanya ni kama anafuata nyayo zile za kina Burna Boy na watu wengine ambao wenye hasira za kufanikiwa. Angalia sasa hivi Harmonize yuko nchini Italia, I mean ana shoot video yake nyingine mpya. Sijajua ni wimbo gani, lakini unaona amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana. So pengine spidi alionayo Burna Boy ndio hii Harmonize anazidi kujifunza kwake, unaelewa vile.
Yeah, ni kweli na umezungumza kwamba Burna Boy amekuwa anapata mashavu kufanya show mbalimbali huko nje, lakini pia baadhi ya wasanii wa Marekani kumkubali. Hii show ya Jimmy ni show moja kubwa sana sana, kama wanavyosema mastaa wengi wa Marekani wanatamani pia kwenda kufanya interview pale. So kwa msanii kama yeye kutokea huko Afrika kupewa nafasi hiyo ni exposure kubwa kwake, na tunaona, unajua hakuna kitu kigumu sana kama msanii wa huku Afrika ukubalike maeneo ya nje. Ni kazi moja, yani ni kazi moja ngumu sana, na wasanii wengi wanakuwa wanashindwa. Mimi niseme kwamba kitu kimoja, mziki wa Burna Boy kwa Marekani umepenya, ni mziki ambao unapendwa na watu wengi, so hii itamfanya yeye kusogea zaidi. Umezungumza kuhusu Harmonize, pengine anafuata nyayo za hao kina Burna Boy na wasanii wengine ambao pengine wanafika hatua kubwa zaidi. Tunaona amefanya naye collab, unajua zile ni mshikaji, na pengine kama unatembea na mtu labda ni rafiki yako, mnawasiliana, unaona njia zake ambazo anapita anafanikiwa, lazima wewe kama una njaa mafanikio upite kule kule. Harmonize ana kila sababu ya kufanikiwa, kwa sababu ukimwangalia kaka yake, tuseme bosi wake Diamond, yeye ndo amemsaidia. Mondi anapambana sana, so pia anapita mule mule. Burna Boy pia ni mtu ambaye anajituma na mziki wake unafika mbali, so unafika mbali. So kwa Harmonize ni rahisi na yeye pia kuongeza juhudi zaidi kwa kuona wale kaka zake ambavyo wanafanya. Nimeona nani Cardi B mwenyewe pia akicheza nyimbo ya Burna Boy, unajua. Kwa hiyo Cardi B ni msanii mkubwa Marekani, msanii mkubwa sana. Ni kwa jinsi gani unaona kabisa mziki wa Burna Boy anaukubali, ana play ngoma ya mshikaji huku akiwa anacheza, unaona kabisa ni issue ambayo kiukweli mziki wa mshikaji umepenya. So ni hatua kubwa kwake na tumpongeze, na mziki wa Afrika unaofanya unafika mbali zaidi kimataifa.
Lakini kuweka sawa hapo kwamba haimaanishi kwamba Burna Boy ni msanii ambaye anajua zaidi kuliko Harmonize, unaelewa?
Yeah, kweli.
Harmonize ni msanii mkali sana, unaelewa zile, na pengine sometimes ana uwezo mkubwa kuliko hata Burna Boy. Mimi naamini hicho, lakini pengine ni vitu vidogo ambavyo anajaribu sasa hivi kuvipambania, hizo connections na vitu vingine, unaelewa? Burna Boy kashinda tuzo ya BET. So unaweza kaona pengine imemfungulia milango gani, kwa kiasi gani pengine imemfanya azidi kutambulika duniani na vitu vingine kama hivyo. So ukali wa Harmonize hauta make sense kama hatapata connections. That's why nasema pengine Harmonize anazidi kujiweka karibu na watu kama kina Burna Boy kwa ajili tu ya kuiba maujuzi yale connection, njia gani nipite, unajua zile njia gani nipite, labda nifike sehemu fulani, muziki wangu usogee mbele, kwa sababu ukizungumzia talent na kupambana Harmonize hivyo vitu, nadhani hata Burna Boy mwenyewe sometimes anaweza kakaa, unaelewa vitu kama hivyo.
Yeah.
Naamini ni mkali Harmonize kuliko hata huyo Burna Boy, ingawa ni watu wawili ambao wanafanya miziki tofauti, kwa maana muziki wa Burna Boy na muziki wa Harmonize haufanani, unaelewa.
Mziki tofauti.
Na Harmonize ana fan base ya kutosha hapa nyumbani, tayari ashakuwa mkubwa, tuna hilo liko wazi, sio swala la kujadili tena. Lakini ninachoweza kusema kwamba Kuwa karibu, wanasema siku zote jaribu kuwa na rafiki ambaye anakuongezea vitu, sio rafiki ambaye kila siku anakupunguzia.
Anakupunguzia.
Unaona? So Harmonize anajaribu kujiweka na watu kama kina Burna Boy pengine kutafuta mashavu kama hayo, connections na vitu vingine kama hivyo. By the way, tunaamini atafika kule ambako anataka kufika kwa sababu ni mtu ambaye anapambana sana. Big shout out tena kwa Burna Boy kwa sababu ameweza kupata shavu la kwenda kuonekana kwenye show ya Jimmy Kimmel, lakini vile vile tuzo za BET na mashavu mengine ni kitu poa sana. By the way, girlfriend wake naye ni star, unajua zile. So man, it's so good anasema.
Kwa hiyo
Stefflon Don ndo girlfriend wake.
mpenzi wake ni star pia. Kwa kama mpenzi wako ni star inakuongezea ustar. Kwa mfano kama mimi mpenzi wangu ni Mwajuma Mwamsongojo, inakuwaje kwa upande wangu mimi?
Msongojo. Hapo itabidi usugue gaga.
Eh?
Sugue gaga.
Mpenzi wangu
Lakini wanasemaje, inategemea naona wewe kwa kazi yako wewe. Wewe unahitaji mpenzi gani? Kwa Harmonize kwa sababu yeye anauza kazi yake, wewe unauza nini sasa?
Ah, kweli asi mafanikio umesema kwamba yeye mpenzi
Mafanikio kwenye kazi ya muziki, kwenye career, iwe ni muziki au mwigizaji.
wake si star.
Yeah.
Kwa hiyo inampelekea pia kufanikiwa zaidi. Mimi mpenzi wangu Mwajuma Mwamsongojo, inakuwaje mimi na Mwajuma wangu Mwamsongojo?
Utafanikiwa tu kutokana na mipango yako. Huyo huyo.
Eh?
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Bila ni navyo.